Wengi wenu mmesikia kuhusu feminine na haujui jinsi ya kuwa mwanamke feminine. Umeenda kwenye madarasa, umefundishwa kwa theory, umefundishwa kwa sauti, lakini bado mwenyewe hujui jinsi ya kuwa mwanamke feminine kwa vitendo. So this January, kuanzia Januari 2 mpaka tarehe 2 mwezi wa pili, nitakufundisha jinsi ya kuwa mwanamke feminine kwa vitendo. Tutachukua different case studies za wanawake tofauti tofauti kulingana na shape zao. Shape ya kibonge, shape ya mwanamke kimbaombao, shape ya mwanamke triangle, shape ya mwanamke rectangle, shape ya mwanamke, kila body type tutaishughulikia ndani ya hizi siku 30. Usikose. Hapa chukua case study ya huyu mrembo wetu. Huyu mrembo ni kibonge. Shape yake haijulikani, haijulikani rectangle, haijulikani chochote, lakini tunaamini kwamba huyu ni tipwa tipwa. Tipwa tipwa huyu anataka abadilishe awe na body kinanda kama unavyomuona. Havieleweki, havikai. Kibonge huyu kwa haraka haraka ukimwangalia kwanza ni mvivu, ni mzembe, mpaka saizi amelala, jua limeshatoka, limeshawaka, limeshakuchwa. Amelala. Kosa sio la kwake, kosa kwa sababu hajui kujithamini na hajui kujipenda. Wanawake feminine tunaamka mapema, tunaamka alfajiri, tunaamka mapema, tunafanya ibada, mambo mengi kabla ya saa 1 asubuhi. Saa 1 asubuhi ndo anaamka, tena kuamka kwenyewe ni shida. Hebu angalia anavyoamka. Tena aje apige asali, tayari jua limeshakuchwa, tushafanya affirmation, ye bado amelala. Ili mwezi February utakapofika by tarehe 12 tuna transform kibonge huyu kuwa body ya Kim Kardashian, body kinanda. Tutakuwa na siku 30 za transformation.